Kwa mara nyingine, gavana wa Migori Okoth Obado amejipata chini ya mkono mrefu wa sheria hata anapokumbana na kesi zingine dhidi yake. Uhuru wake ukisalia mikononi mwa upande wa mashtaka ambao unataka azuiliwe rumande kwa siku 15 ili kupisha uchunguzi wa kina.
Your Honor, the reason why we're asking for the 15 days is to allow the investigating officers to travel back to the rural home to conduct further and thorough investigations, scenes of crime officers, and other relevant officers, including ballistics.
Ballistic officers to go and do what? You want to see how the house was painted? Or they want to see how the roof was fixed? What do they want to see there? Because the weapons that they wanted have been brought in Nairobi, and last night they were there and we saw them. They were there. What do the ballistic officers want to go? There was no shooting in that home.
Obado alifikishwa mahakamani Alhamisi hii baada ya kukamatwa Jumatano na maafisa wa idara ya upelelezi waliopata bunduki 8 katika nyumba zake hapa Nairobi na kule Migori. Upande wa mashtaka chini ya uongozi wa Catherine Mwaniki unasisitiza kuwa huenda wakamshtaki Obado na kosa la kumiliki bunduki na risasi bila ya leseni.
If you're not ready, if you have no evidence, do not charge.
Licha ya upande wa mashtaka kumtaka Obado azuiliwe rumande ili kuruhusu uchunguzi ukamilike, upande wa mshtakiwa unasisitiza kuwa kufikia sasa Obado hajakiuka sheria zozote zilizotolewa na mahakama baada ya kuachiliwa kwa dhamana katika kesi ya mauaji ya Sharon Otieno. Huku hayo yakijiri, wafuasi wa Obado walikita kambi nje ya mahakama ya Kibera, mazungumzo yao na mabano yao yakiashiria kuwa wameghadhabishwa na matukio katika maisha ya kiongozi wao. Na huko mjini Migori, wafuasi wa Obado waliandamana na kusitisha shughuli za uchukuzi kwa muda, wakidai kuwa masaibu ya Obado yameathiri utoaji huduma muhimu kwa umma katika kaunti hiyo. Kufikia sasa, Obado atasalia rumande katika kituo cha polisi cha Gigiri, akisalia uamuzi wa mahakama siku ya Ijumaa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.